Yo, kwenye 1 and 2, msanii wa muziki wa Bongo Flava mwanadada Ruby, anajiita Ruby Africa kwenye mitandao ya kijamii, ameamua kutengeneza like remix ya ngoma ya msanii wa muziki wa Injili Bahati Bukuku Nalia. Sasa yeye ameamua kuibadilisha na kuifanya iwe ya story ya P Diddy, juu ya mambo yanayoendelea mitandaoni, story za mafuta na nini. Amefanya unyamwezi kwelikweli Ruby, na kama unavyomjua ni mmoja kati ya mafundi kwelikweli kutoka kwenye tasnia ya muziki hapa nchini kwetu Tanzania. Kwenye upande wa Bongo Flava, ukitaja wasanii watano bora wa kike Tanzania, huwezi kumwacha Ruby. Ni mmoja kati ya kina dada ambao wana kipaji cha pekee sana. Sasa ameamua kuchukua ile story ya P Diddy na kuitengeneza, kuifanyia goma fulani hivi la kimiondoko ya Bahati Bukuku Nalia. Sasa wewe utamsikiliza hapa namna anavyo flow na hiyo story ya P Diddy humu kwenye hii ngoma, and then utaniwekea maoni yako kupitia sema comment hapo kwamba umeonaje ufundi wa mwanadada huyu Ruby. Je, goma litoke ama vipi? Kwa sababu bado ni kama acapella fulani hivi, hajaifanya serious studio ili kuhakikisha kwamba inakuwa ngoma ambayo inaendana na beat. So utakuwa na nafasi nzuri ya kumsikiliza hapa Ruby, na baada ya kumsikiliza tu, mimi kubwa ninalokuomba utaniwekea comment yako hapo chini kwamba umeonaje ududu uliofanyika humu ndani, unyamwezi ni mwingi au vipi, na umeonaje ni kama anatupa kijembe kwa mtu fulani, au kwa upande wako umeonaje? Lakini kwa kweli mimi kwa upande wangu nimeona Ruby ameonesha ulimwengu kwamba bado ana kitu cha ziada na bado muziki unamhitaji na ana uwezo mkubwa sana wa kufanya muziki katika engo mbalimbali. Lakini pia ameonyesha ufundi kwamba sauti yake msimama imara, anaweza kufanya mziki ambao kila mmoja akaenjoy kumsikiliza Ruby Africa katika kila style ya muziki. Hata kama akiamua kufanya muziki wa gospel bado anaweza na akafanya kwa ubora wa hali ya juu zaidi. So mi bila kuwa mwongeaji sana, nataka nikuachie nafasi uweze kumsikiliza Ruby Africa namna alivyotendea haki ngoma ya Bahati Bukuku Nalia na kuitengenezea remix ya P Diddy. Niambie kupitia sema comment, unaonaje? Ni sawa ili goma litoke au aliweke kwanza?
Pole, pole sana, pole, pole sana.
Pididi, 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 nilikwenda kwa Pididi ili kuwa na Beyonce wewe, akasema twende juu tukacheze pool table wewe, nikajiona nimepata, kumbe niye kwa Pididi wewe.
Mm, mm.
Pididi,
Pole, pole sana, pole, pole sana,
Pididi, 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 alichonifanya Bwana, yani sikutegemea, acha nilio. Oh. Pididi,
pole, pole sana, pole.
Pididi, Pididi, Pididi.